And also yeah, hebu nione two term, two term, two term, two term. Yaani mumeamua. Ati nasikia mkisema huyu Aramat Ken ati ni 20 bila nini? 20 bila nini? 20 bila break. Ni mtu ya four term. Huyu Aramat ni four term. Na ya William Ruto je? Ati ya William Ruto? Hebu nione ya William Ruto na Kithure Kindiki. Bas, sisi tumefurahi kutembea hapa na asanteni sana, hasa viongozi wa kanisa na bishop mwenye ametuhubiria kwa neno mzuri la Mungu, sababu hakuna siku ambayo sio siku ya Mungu. Na wakati naibu wa rais alituambia tutangulie yeye tuje tuanzishe kanisa na tuanzishe mchango, sababu alikuwa bado anamalizia huko Chogoria. Na tukauliza naibu wa rais, yani iko kanisa ya Jumamosi ni Seventh Day? Akatuambia siku zote ni siku ya Mungu na ni siku ya kanisa. Na tunashukuru viongozi wa kanisa hata kwa kutukaribisha vizuri na hata hawa vijana wetu. Na mimi nimekubaliana na yule kijana aliongea hapa, huyu jamaa Mheshimiwa Aramat, tumeongea na Mheshimiwa Aramat apange empowerment ya vijana wa hapa. Apange asipange? Si mtu ya 20 bila break lazima apange mambo ya vijana wenzake. Na tutakuja vile tumekuja mambo ya kanisa, si ndio? Na akipanga ya wamama na wazee pia tutakuja, sababu sisi kazi yetu ni ya kupanga mambo yote ya maendeleo. Umeona sisi tukipanga maendeleo, mambo ya barabara, mambo ya stima, mambo ya masoko. Si nimesikia mkiuliza mambo ya soko? Sababu nyinyi ni watu ambao ni wakulima, mnazalisha chakula nyingi hapa, iko mahindi, iko viazi, iko maharagwe, si ndio? Si nyinyi ndio mnalisha Kenya? Na mumesema hiyo chakula ambayo mnalisha Kenya hapa ni lazima ifike sokoni, na ifike sokoni ikiwa chakula safi, sio chakula imepitia kwa barabara ya matope. Sio ndio mmesema? Na mmesema iko barabara hiyo ya kwenda mpaka Moindabi ambaye mnataka ijengwe. Na huyu Aramat ametuambia ya kuwa ati hii sehemu hii jamii ya Ildamat, ati ile kiongozi mkubwa kabisa mmeona akitembea hapa ati ni Mheshimiwa Ken Aramat. Hiyo ni ukweli? Si sasa mko na serikali mzima iko hapa? Si naibu wa rais ako hapa? Naibu wa rais akiwa hapa, hata rais amewakilishwa hapa. Osoro akiwa hapa, na mimi, bunge lote la kitaifa limewakilishwa hapa. Si mnajua pale bunge ndio tunaundia budget? Na tumeambiana na naibu wa rais atawaelezea vile amepanga mabarabara ya hapa Narok East na vile ataendelea kupanga wakiwa na rais, ili hizo barabara zijengwe zikamilike, muweze kusafirisha chakula yenyu kwa masoko, bora muweke pesa mfukoni. Sio ndio tuliwaambia wakati wa campaign? Tukawaambia tutajenga masoko, tutajenga mabarabara, tutaunganisha stima na pia tutafanya economic empowerment, bora tuwe na pesa mfuko. Sisi hatujakuja leo sababu tumekuja kwa mambo ya kanisa. Hatujakuja siasa. Wengine unaona kila mahali wanaenda, wakienda kanisani ni siasa, na siasa zao ni siasa za matusi. Si mmesikia siasa chafu za matusi na chuki na hasira nyingi? Sisi tunasema group sasa Kenya tumedhihirisha ni mbili. Kuna hii group ambayo inaongozwa na William Ruto na Profesa Kithure Kindiki, group ambayo kazi yetu ni kuangalia na kuzingatia mambo ya wananchi, ya maendeleo yao na kuboresha maisha yao. Kuna ile group ingine ambayo kazi yao ni hasira, chuki, ukabila, migawanyiko, madharau ya jamii zingine, na wale hata kiongozi hawana. Mimi nimewasikiza.
Kila mahali wanaenda wanasema United Opposition tukikubaliana, ati sijui kuwe ni mimi, wengine watanisupport. Mwingine akienda kwa chama yake anasema tukikubaliana ikuwe ni mimi, nauliza wengine wanisupport. Wale hawana kiongozi, hawana sera, kitu wako nayo ni matusi, ukabila na chuki. Sisi tuko na kiongozi anaitwa William, naibu wake anaitwa nani? Profesa Kithure Kindiki. Ati anaitwa Fire na Noma. Kindiki ni noma, sio noma? Fire si fire?
Fire.
Ni noma si noma? Si ndio huyu profesa? Huyu profesa mkimsikiza kila mahali anaongea, hana hasira na mtu, hana ukabila, hana chuki, na anajua viongozi wengine wanafaa kuheshimiwa. Si huyu ni kiongozi jameni? Sasa ukiangalia ile timu yenye haina kiongozi, haina sera, kazi yao ni ukabila, kazi yao ni chuki, kazi yao ni hasira, kazi yao ni uchochezi. Na uangalie hii timu ambayo iko na kiongozi ambaye ni rais wa Kenya na naibu wake Profesa Kithure Kindiki, na wako na jamii mzima ya viongozi ambao hawana ukabila. Hata tukifika huko kwa uchaguzi, mnaona ni timu gani itashinda? Ni hii ya two term ama ni wale wa ukabila? Ni sisi watu ya two term. Na hii two term yetu hatusemi two term ili tu tuseme maneno ya kisiasa. Tunasema two term, hizo barabara zenyu mpaka ya kwenda Moindabi ijengwe ikamilike, mufikishe chakula yenyu sokoni. Tunasema two term, wale ambao bado stima haijawafikia, huyu Ken Aramat mbunge wenyu ndiye vice chair wa kamati ya nguvu za umeme huko kwa bunge, ahakikishe stima imefikia kila mtu wa Narok County mwenye hajafikiwa na stima. Tunasema two term, masoko vile mnauliza hata hapa tuwe na soko, watu wanatoka Nairobi wanapitia barabara ya rami, wanachukua chakula hapa wanaenda kuuza huko kwa fish and chips Nairobi. Kweli si kweli? Sisi sio tu kama wale wengine watakuja hapa waambie oh, one term, matusi, hasira, chuki na ukabila. Sisi tunakuambia two term, maendeleo na kubadili maisha yako. Tusonge pamoja, tusonge pamoja. Ndio nina furaha kutembea mchango wa kusaidiana na makanisa, na tutarudi tena na tena. Turudi ama tusirudi? Si nyinyi mmeamua kukaa pamoja? Si nimesikia hata wengine, nimesikia Reverend Derito ametuombea hapa mambo ya mchango, si ndio? Si ni kusema hata watu wa Atiriri tuwe huko. Watu wa Atiriri wako ama hawako? Mwekuo? Mwe gũkũ? Nyumba ya Mũmbi ĩ gũkũ? Munikubalie niseme na hawa watu wetu kidogo kwa lugha. Si mnaishi na wao kwa amani na mapenzi, na kila mtu anafanya biashara yake. Kuna mtu anapigana na jirani yake sababu ya kabila, lakini wale wachochezi wa ukabila wanataka kuja kututenganisha, kuambia hawa ndugu zetu, nyinyi ni Wakikuyu, mnafaa kufuata hii barabara, msifuata Wakenya wengine. Nimekuja leo hapa Narok East niwaambie hawa Wakikuyu wako hapa, hapa ndio nyumbani kwao. Kwao sio milimani, kwao sio mlimani, kwao ni hapa. Na waishi kwa amani na undugu na ndugu zao wa Masai wa Ildamat wenye wako hapa. Ithe mutikarĩte wega na andũ aya, mũtigetĩkĩre mũndũ oke amũhũrithanie, oke amwĩre atĩ rũrĩrĩ rwitũ ĩno nĩyo njĩra tũkũgera nĩgetha athiĩ akahũre biacara ya siasa na inyuĩ, kana tiguo? Biacara ĩrĩa mũkũhũra ti ya siasa cia kũhũthĩrwo atĩ nĩgetha mũndũ acokanĩrĩrie rũrĩrĩ athiĩ akahũre thogora kana akahũre thũgũrĩ na kura cianyu. Biacara ĩrĩa mũkũhũra nĩ kũrĩma waru na mboco na mbembe, mwendanĩrie na arata aitũ Okabi na Akenya arĩa angĩ.
Tondu gũkũ tũikarĩte tũgaikara na thayũ, kana tiguo? Na kĩrĩa ithuĩ tũhoyaga no thayũ. Mũndũ athomithie ciana ciake, arere andũ ake, ekũrie, tũgĩe na ũtonga, kana tiguo? Rĩu niĩ ndikaume gwitũ Gĩkũyũ njoke ndĩmũhũrithanie gũkũ, kana tiguo? Acio maramũhe siasa cia ukabila, icio nĩ cia gũtũte, nĩguo kana tiguo? Kweli si kweli? Si hao Wakikuyu wako hapa ni Wakenya? Si hata Mkisii ako hapa ni Mkenya? Hata Mkamba ako hapa ni Mkenya? Ndio nauliza ndugu zetu, tusikubali kuchochewa kwa siasa za ukabila, siasa za kusema ati tujikusanye kama kabila. Hakuna mahali tutaenda na tufaulu kama kabila moja. Vile tutafaulu ni kuungana jamii zote za Wakenya ili tuelimishe watoto wetu na tujimudu kwa maisha. Kweli si kweli? Na haijalishi wewe ni kabila gani ama wewe ni dini gani. Kweli si kweli? Nĩ mwauga tũikare na thayũ. Andũ aitũ nĩ mũgũikara na andũ arĩa angĩ na thayũ. Na tukichagua viongozi hapa, hatuchagui kwa msingi wa ukabila, tutachagua kiongozi ambaye tunaona utendakazi wake. Kweli, kweli ama si kweli? Nĩguo andũ aitũ? Nginyie hau. Mwathani amũrathime, no ndĩrĩũka rĩngĩ, no rĩu tũgũkĩte, si tulikuja mambo ya kanisa. Na mimi pia nimewaletea mchango yangu ya shilingi nusu milioni, 500,000. Ndio hiyo nimeweka hapo.